I have shared a video on Fred Matiang'i, the former CS, arriving in the country. It's at the end of this video. So he was received by several people, among them the Jubilee Secretary General, Kioni. So this is what I think is happening in Kenya. Everyone that is trying to vie against Ruto, or whoever is seen in the public eye as if he could really bring a competition against William Ruto, William Ruto is fighting and developing a narrative that those people are not fit. The question I have is, because you've rejected Maraga, you've rejected Okiya Omtatah, you've rejected Wanjigi, you've rejected Matiang'i, who do you want to vie on your behalf, Kenyans?
Kimeumana, kimeumana, kimeumana. Na nikikwambia kimeumana usiniulize. Mimi nimesikia roho yangu imefurahia. Kama Fred Okengo Matiang'i ako huku, mimi iko nasikia ni kama mimi napanda juu naruka chini. Mimi nasikia niko nafurahia sana kwa sababu rais wangu amekuja mtarajiwa. Mimi sina hata leo nitakula vizuri. Leo nimekula kuku leo. Sijai kula kuku, ni ile stress. Matiang'i, karibu sana. Hata kampeni hata usipige sana. Kampeni kura tuko nazo hivi. Sisi tuko na familia. Kuja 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 Matiang'i, kuja Matiang'i. Hawa watu najua leo hawatalala. Leo watashinda tu wakihara. Kocha kidogo sasa. Karibu sana Matiang'i. Matiang'i, tunajua you are not a politician. You are a leader. That is why we love you. Na unajua kazi. Matiang'i, hawa watu wameiba pesa. You can't run this government without money. Hao watu waitishe pesa zetu kama raia, waturudishie pesa zetu. La sivyo wafungwe jela kama Waititu huku. Waititu sijui anapoesha uji huko. Wote usiwe na huruma na hawa, warudishie pesa za Wakenya. Si ati wanakula hapa pesa wanaanza kuja kutunyea huku. Washikwa kabisa na wafungwe na warudishe mali ya umma.
Now Matiang'i ameback. Alafu ujue ameacha ati job yake ya World Bank in Latin America kuja kufanya politics. But sasa ujue Kasongo atamfanya fame cause atamwekelea makesi right left right left na akuwe fame hivyo. But my big question is this: what do they have to offer? Cause Ruto is ready to dish money at a dish money for 2027 na Gen Z washaamua ni Ruto must go, but them, what do they have to offer for 2027? Hii kiti ni moto. Let's see what he has in the table. Tuone nini itafanyika sasa. Mchezo ndio umeanza.
Wakisii, Fred Matiang'i ni presidential candidate wa Kenya, si presidential candidate wa Kisii. Mwache ujinga. Mkitaka kuwe candidate wa Kisii, akuwe senator ama akuwe governor. Mwache kutusumbua na mwache kutupigia kelele. In the meantime, Matiang'i amefika Kenya na amekuwa welcomed hapa hivi warmly, na we are looking forward ku attend ile rally yake itafanyika Gusii Stadium on 15th of May. Kila watu inafaa waende Kisii tukaribishe president wetu, tu launch manifesto na kiongozi akwe amekaribishwa nyumbani. Hiyo ni point ama si point? Lakini wa Kisii mimi nawapea onyo. Hii ni kiongozi ya Kenya, huyu si kiongozi ati wa Kisii. Sawa.
Wilfred Matiang'i. Dr. Wilfred Matiang'i. Dr. Wilfred Matiang'i. Matiang'i. Nimekuita mara ngapi? Mara nne. Na hii ni kusema wacha kujifanya hautaki kuwa kwa ballot box. Lazima utakuwa kwa ballot box. Wakenya tunaumia wakati wewe tunataka kusikia vile unataka kusema. Masikio yetu tunasikia ni kama iko na njugu karanga. Matiang'i, Matiang'i, tunajua ni wewe utasaidia Kenya hii. Hakuna mwingine, hatuoni mwingine. Na wewe Gachagua, Gachagua, fanya hivi. Usipoweka lineup mzuri na uweke Matiang'i hapo, hiyo mambo unasema sijui April, sijui May, sijui utatuletea hiyo chama sijui lini. Kama hakutakuwa na Fred Matiang'i akiwa pale juu, hata wewe usitulete.
Matiang'i, no. Mbona unakuja hivyo chini ya maji? Matiang'i, mbona Wakisii wote hatuko airport? Matiang'i, mbona gari za Shabana na watu wote hazikuja airport? You coming to the country is a big deal.
Wakisii wote tunge Kenya mzima ilikuwa tukue huko. Ebu rudi alafu ukuje tena. Enda ng'ambo ukuje tena. Ndio tukuje tukukaribishe bwana. Hai, a a. A a.
Hapo tumeelewana.
Fred Matiang'i officially Jubilee inataka kumfront. Wanataka amupeleke nyumbani William Ruto come 2027. They are very serious about it to an extent that from this Easter Matiang'i is jetting back to the country. Sijui amekuwa wapi. Na kulingana na Jubilee ataanza ground campaign from next week. So ataanza kufanya ground campaign za kufamiliarize na watu wa Kenya na kuanza kujitafutia kura. It's a matter of days tuone. Unajua Kenya politics, they are very dynamics, and especially ukiangalia what is happening in Kisii now. We have two people there. We have former CJ, tuko na huyu Matiang'i, and I don't know how they are prepared, because I believe ndivyo kuwa president, you need a huge support from your own community before coming to us. So sidhani ama sijui kama the Kisii community, they are ready for Fred Matiang'i or former CJ. And I believe they are all competent. They are all good leaders who can transform Kenya. So it's a matter of days, tungoje tuone.
Gai gai gai. Kwani Matiang'i hujui jokes? Matiang'i hujui jokes? Hatukuwa serious tutakuwa rais. Ilikuwa jokes. Ilikuwa content creation bana. Ona sasa umefika kwa hii, umefika Kenya, umeacha kazi yako ya UN. Matiang'i bana, tulikuwa jokes. Wewe rudi ufanye kazi yako bana. Hakuna mtu atakupigia kura Matiang'i. Wewe rudi ufanye kazi yako. Tulikuwa jokes. Agency tulikuwa jokes bana. Tulikuwa jokes. Tulikudanganya kitambo, hata mimi unaona sasa ndevu zimejaa, tulikuwa nakudanganya. Eh? Matiang'i wewe rudi ufanye kazi yako. Tulikuwa jokes. Tulikuwa jokes. Hakuna mtu atakupigia kura Matiang'i. Rudi tu, unaona umeshuka hapo kwa uwanja wa ndege, umekaribishwa na watu watatu. Hakuna mtu atakupigia kura Matiang'i. Wewe rudi tu, tulikuwa jokes walai. Tulikuwa jokes. Matiang'i, pole tu, tulikuwa jokes. Hatukuwa serious hatukuja kuwa rais. Tulikuwa jokes. Wewe rudi tu, sisi tuko na Ruto wetu. Ruto ndo unapigia kura. Hii yako ilikuwa jokes na content creation pale online. So wewe rudi tu. Ilikuwa video za TikTok Matiang'i. Wewe rudi tu fanye kazi yako. Pole lakini kwa Quest Transport.
A a Matiang'i.